Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimekuwa nikipigiwa simu nyingi sana na nimekuwa maswali nikiulizwa sana na watu ambao wanafuatilia darasa hizi katika channel yangu ya YouTube, na maswali mengi ambao wananiuliza watu kwamba Sheikh Iddy, unajisikiaje ikitokezea mtu anakusema kwa ubaya? Unajisikiaje ikiwa mtu anakusema kwa mambo ya uongo? Unajisikiaje ikiwa mtu anakusema kwa maovu? Sasa mimi sijibu lolote kwa sababu washairi washasema kwamba jibu la mtu mjinga ni kunyamaza. Na wewe ukiona watu wote wanakusema au watu wengi wanakusema kwa ubaya, basi tambua kama wewe ni mti wenye matunda, kwa sababu mti wenye matunda ndio mti unaopigwa mawe. Kwa hiyo mtu ambaye anakusema kwa ubaya au mtu ambaye anakusema kwa maovu au mtu ambaye anakusema kwa mambo machafu, basi tambua kwamba wewe una daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, una cheo kikubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi binafsi, mtu atakayenisema kwa ubaya akiwa ananisema kwa mambo machafu, mimi sijibu na wala sirudi nyuma, isipokuwa naenda mbele, kwa sababu mimi nipo katika kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi napenda sana mtu awe ananisema kwa ubaya, kwa sababu mtu yoyote atakayekuwa ananisema kwa ubaya, basi tambua kama mtu huyo ananifuatilia. Hawezi mtu kuacha kazi zake akaenda kufanya jambo fulani isipokuwa anafanya kwa sababu. Sasa mtu ambaye atakaye kusema kwa ubaya, mimi binafsi ukinisema kwa ubaya, mimi nakuwa nafurahi sana, kwa sababu najua unanifuatilia. Unanifuatilia kwenye mitandao, unanifuatilia maisha yangu, kwa hiyo nakuwa nafurahi sana. Kwa wewe unapoishi katika maisha ya kawaida au maisha ya kitajiri, ukiwa na neema yoyote, uwe na mali, uwe na elimu, uwe na pesa, uwe na cheo, basi ni lazima watu watakusema kwa ubaya. Huwezi kupenda na watu wote. Nasema jawabu safihu sukuti, kwamba jibu la mtu mjinga ni kunyamaza. Idha nataka safihi fala tujibu, mtu mjinga akizungumza usimjibu, usimjibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mazungumzo yale yanakuwa hayana maana. Kwa mtu akinisema kwa ubaya, alhamdulillah, mimi nafurahi na nataka sana, kwa sababu huyo atakuwa anakufuatilia, na mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Anasema iyyakum wal hasad fa innal hasad yaakulu al hasanat kama taakulu an-nar al khatab. Jiepusheni sana na hasad, kwa sababu hasad inakula mema ya mtu kama vile moto unavyokula kuni. Kwa mtu akiwa anakusema kwa ubaya, wewe usijibu, endelea kupiga dawa, tangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafanikio yako watu ndio yanaowachukiza. Kwa hiyo mimi napenda kutoa wasia huu kwa watu ambao wanalalamika kwa nini wanasema vibaya. Basi usilalamike, isipokuwa endelea na mambo yako, endelea na msimamo wako, endelea kueneza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utafika mbali sana. Lakini ukisema uendekeze mambo ya watu, mtu akisema kwa ubaya unaumia katika nafsi yako, hutofika popote. Piga kazi, fanya maendeleo na Allah atakusimamia. Mwenyezi Mungu atakukubalia amali zako zote utakazozifanya madhali upo na yeye. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzala alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Watu watakaokuwa na msimamo wa dini wakiwa hawaogopi kusema mabaya, watu hao malaika wanawateremkia, kisha wanaambia alla takhafu wala tahzanu, msiwe na hofu nyie mnaosema vibaya kwa sababu ya kutangaza dini, wala msiwe na huzuni. Malaika washakwambia hivyo. Kwa nini muogope binadamu zako? Kwa nini muogope mtu ambaye unaishi naye katika mitaa? Wakuogopwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sisi tunaendelea kusomesha na makosa yapo, kwa sababu alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah, hakuna mkamilifu isipokuwa tu sisi binadamu. Baadhi yetu tumejifanya tuna kiburi kwa sababu ya mtu kujua kidogo anasababisha mpaka jamii yote ipate maafa. Tusifanye hivyo ndugu zetu Waislamu, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tuendelee kutangaza dini ya Allah. Lakini wasia wangu, mtu akiwa anakusema kwa mabaya usimjibu, kwa sababu jibu la mtu mjinga ni kukaa kimya. Mwenyezi Mungu atubariki inshallah.
Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.